Iqra FM.
Hii ni 101.1 Iqra FM, elimu na matendo, na banda ni banda la Saumu Karama. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu, habari?
Salama, habari za kwako?
Nzuri. Tunashukuru Mungu.
Msikilizaji wa 101.1 Iqra FM, elimu na matendo, anatamani kuweza kukujua zaidi na vile vitu ambavyo unakuwa ukivifanya hasa katika wiki hii ya maadhimisho ya tiba ya asili.
Kwa majina ni Dr. Saumu Karama Hebo na ni mkurugenzi wa kituo cha afya cha tiba asili cha Dr. Saumu Karama Hebo ambacho kipo Dar es Salaam. Nipo hapa kwenye maadhimisho ya tiba asili Mwafrika kwa ajili ya kutoa huduma za dawa za asili, yani kuwasaidia watu maradhi ya kila aina.
Sawa, msikilizaji anatamani kuweza kujua, ambaye mpaka sasa hivi bado yuko nyumbani, anatamani kuweza kujua kuhusiana na dawa ambazo uko nazo. Hapa naona kuna dawa ya meno, lakini hii hapa pia tuko tunaiona. Sasa natamani uanze utuelezee dawa chache kati ya nyingi ambazo uko nazo, faida zake, lakini vile vitu ambavyo vinakuwa vikitibika kwa kutumia dawa hizi ambazo uko nazo.
Dawa ambazo tunazo mpaka sasa ni dawa za uvimbe, uvimbe wa uzazi kwa kina mama na uvimbe kuanzia sentimita 14, sentimita 8, dawa tunazo na zina hiyo uvimbe, ikiwemo dawa ya Alsal Power ambayo imeshathibitishwa na Wizara ya Afya kwa kutibu uvimbe, na pia tuna dawa ya Madina Syrup inayeyusha uvimbe mkubwa. Tuna Women Natural. Dawa zetu zina uwezo wa kutibu mpaka PID, fangasi. Tuna dawa za pumu, Aljabal Power inatibu pumu inakuisha kabisa. Tuna dawa za nguvu za kiume kwa kina baba. Tuna dawa za homoni kwa kina baba. Tuna dawa za UTI. Tuna dawa ya ZYT syrup inatibu UTI vizuri sana. UTI inakuisha kabisa. Tuna dawa za kutibu kifua kikuu. Ipo hapa Jabari Mutibu inatibu kifua kikuu. Tuna dawa za moyo, watu wenye matatizo ya moyo mkubwa, wenye matatizo ya pressure, kisukari, dawa zake zipo hapa. Tuna dawa za vidonda vya tumbo ambavyo ni sugu na ambavyo pia vimeshaelekea mfumo wa kutapika damu, zipo na zinatibu kabisa, unakula kila kitu. Tuna dawa za magonjwa ya watoto kama mfano wa degedege na homa za watoto. Tuna dawa za tezi dume kwa kina baba. Kwa hiyo tuna dawa mpaka za fangasi ya damu, tuna dawa za mfumo wa mwili, tuna dawa za mfumo wa tumbo, tuna dawa nyingi za maradhi.
Kwa wewe msikilizaji ambao umekuwa ukijiuliza kwamba hapa kuna magonjwa matatu makubwa ambayo ameyazungumzia. Kazungumzia madonda ya tumbo, lakini kazungumzia kisukari, lakini vile vile kazungumzia kuhusiana na swala zima la wakina mama ambao wamekuwa wana tatizo katika njia za uzazi, uvimbe na kadhalika. Sasa huko nyumbani na unajiuliza vipi ambavyo unaweza ukapata tiba hii ya kuweza kusambaza huo uvimbe. Usidanganywe huko na watu ukaambiwa kwamba jamani, uvimbe ni lazima ufanyiwe operation. Dawa Saumu anakuambia yuko nazo na ni kwa gharama nafuu kabisa. Sasa kwa hapa umetambia uko na baadhi ya dawa, lakini pale tunaona kwamba una ule ni udi. Ule ni udi.
Tuna udi zenye harufu nzuri, tuna sabuni nzuri pia.
Natamani utuelezee kwa uchache kuhusiana na masuala mazima hayo ya urembo urembo, udi na kadhalika, sabuni na
Sabuni zinatakatisha ngozi yako vizuri, kuifanya ngozi yako ya asili ibaki kama ilivyo, kutoa machunusi, kutoa makovu usoni. Zinasafisha ngozi inakuwa safi na kuimarisha. Kwa hiyo tuna udi ambao mzuri ukichoma ndani, udi Mariam, udi mzuri sana ukichoma hata kwenye nguo inakuwa inanukia vizuri, harufu inakuwa haiishi. Kwa tuna dawa nyingi, kuna dawa za nyota. Kuna wengine wanaishi kwenye maisha ya nyota zao zinakuwa hazina muonekano. Kwa tuna dawa nzuri ya Kismati Nuru. Unaweza ukajikuta una mikosi, dawa zipo.
unaweza nikakuta hapa nazungumza kumbe tayari mambo sio mazuri.
Unaweza ukajikuta unaishi kwenye maisha sio yako yani. Tuna dawa ambazo mfano unaweza ukajikuta unafanya biashara ila zako hazikai. Dawa zipo.
Hebu hiyo tujaribu hiyo. Tujaribu hiyo.
Tujaribu kuona.
Tujaribu kuiona hiyo dawa ambayo unasema kwamba inasaidia kusafisha nyota na kufanya nini na mambo mengine kama hayo. Msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo, ikiwa ndio mara yako ya kwanza umefungulia redio hii, basi hii ni 101.1 Iqra FM elimu na matendo, na kipindi hewani ni maalum kabisa mubashara kutokea katika viwanja vya Furahisha, ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya tiba ya asili ya Mwafrika. Hapa sasa tunakwenda kuiona tiba asili ya Mwafrika. Nyota yako imezaga. Hivyo hivyo ndo nitaka kusema. Aidha nyota yako imechakaa, lakini vile vile unajiona kwamba mimi hata niogeje sitakati. Kuna sabuni hapa, lakini vile vile kuna dawa ambayo inakwenda kuisafisha na kuiosha nyota yako kabisa katika banda la Dr. Saumu Karama. We, auogopi kuondolewa hiyo mikosi yako? Haya, tueleze.
Kismati Nuru hapa na mafuta ya mvuto ya kibaraka. Yaani Kismati Nuru inaondosha mikosi ya aina zote, inapandisha nyota na kufanya uwe na muonekano. Kismati Nuru ni 15,000 tu, na haya mafuta ya mvuto ni shilingi 8,000.
Ukiwa umekaa hapo ndani una calculate kwamba mahesabu yatakuwaje mpaka mimi niweze kuiosha nyota yangu. Gharama ni nafuu kabisa. Kwa shilingi 15,000 unakwenda kuiosha nyota yako, lakini vile vile kwa gharama ya shilingi 8,000 peke yake unakwenda kuupaka huo mwili mafuta. Nilikuwa nakwambia jamani, paka paka mafuta huo mwili. Achana na mambo ya kupauka pauka, hapa ni mjini na vitu hivi hapa umeletewa katika viwanja vya Furahisha kwenye banda la Daktari Saumu Karama. Bado tuko naye hapa ndani akiendelea kutujuza na kutuambia kuhusiana na vile vitu ambavyo anavifanya hapa. Kwa uchache kati ya vingi umeweza kuviona, umeweza kuona dawa ambayo inapandisha nyota yako, lakini vile vile umeweza kuona mafuta ambayo yana maajabu. Inawezekana nikaondoka hapa nikaondoka na alafu nikaja nikakupa feedback kwamba ilikuwaje. Hapa umetuonesha baadhi ya dawa ambazo uko nazo. Dawa za madonda ya tumbo na namna ambavyo zinakuwa zikitibu madonda ya tumbo, na kama ulivyotuambia kwamba inatibu madonda ya tumbo ambao mpaka yule mtu akifikia hatua ya kutapika damu, matumizi yake yakoje, lakini vile vile je, wanatumia watu wa umri gani au ni umri wote?
Aina zote. Tuna dawa hapa kisiwa. Hii kisiwa na nyingine inaitwa kisiwa gastroid. Na donda ya tumbo ambayo yanasumbua watu. Matumbo kujaa gesi, inaondoa kabisa. Hii dawa inatibu moja kwa moja. Hii kisiwa gastroid ni kwa wale ambao tayari wameshaanza kutapika damu au wanapata kinungulila mara kwa mara, akila kidogo kavimbiwa, tumbo linajaa. Hii dawa inaondoa tatizo hilo kabisa na unakula kila kitu. Hizi dawa ziko vizuri kabisa kwa vidonda vya tumbo. Zinatibu kabisa, unapona. Ndiyo kabisa. Hii imeisoko kwa kweli inafanya kwa ya asili, inang'aa vizuri, inaondoa nani jua, madoa madoa ya jua, michirizi kwenye mwili, inasaidia kufanya ngozi yako inakuwa nyororo na soft. Hii hapa kiogea inaondoa yale hii imeisoo inauzwa shilingi 5,000. Ndiyo.
Msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Hapa bado tupo katika banda la Daktari Saumu Karama. Amekujuza vitu vingi, umeona mambo mengi, lakini vile vile umeweza kuona sabuni kwa gharama nafuu kabisa. Kuna shilingi 5,000, kuna sabuni ya shilingi 3,000, lakini kuna mafuta ya shilingi 1,000 ambayo yatakwenda kukutakatisha. Vile vile kuna dawa ambayo inakwenda kuipandisha nyota yako, bila kusahau na madonda ya tumbo ya stage yoyote ile, inakwenda kukusaidia wewe msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu kupitia Radio Iqra FM Mwanza. Hapa bado tuko katika Furahisha, tuko katika banda hili la Daktari Saumu. Kuna dawa umetuambia kuhusiana na wanawake sasa. Tunataka utueleze sasa kuhusiana na salama zima ya wanawake na hizo dawa zake na namna ya kutumia na gharama zake pia.
Sawa. Dawa za uvimbe tunazo za aina 5. Uvimbe wa sentimita 14 tunakupa seti ya dawa aina 5. Ikiwemo Alsal Power, Women Natural, kuna Madina Syrup, kuna Jabari Shufaa. Dawa hizi ni dawa ambazo nzuri zinayeyusha uvimbe na unayeyuka kabisa. Kuanzia sentimita 8, sentimita 14. Na wanaosumbuliwa na PID. PID imekuwa ni changamoto sana kwa watu wengi. Kwa hizi dawa nilizoweka hapa zinaondoa tatizo la PID kabisa. Hii Alsal Power na Women Natural inasaidia kabisa, PID inakwisha, unakuwa vizuri na mauchafu yote yanayotoka yanaisha.
Na kama una tatizo labda lile ukiingia katika tumbo la hedhi, hii dawa pia inaweza kukusaidia.
Tunayo dawa ya changamoto ya hedhi, tunazo nyingine.
Zenyewe kuna ya shilingi 5,000, kuna nyingine 10,000. Ipo Mirihi Shufaa na ipo ZYT syrup. Zinasaidia sana tatizo.
Nasikiaga ile kauli kwamba mpaka uzae ndo litapona, ukitumia hiyo dawa hakuna.
Hakuna shida hiyo.
Aya, wale timu mpaka uzae ndio unapona, dawa iko hapa. Aidha uzaa ama hujazaa, ukitumia dawa hii gharama ni shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000 unapata kupona kabisa. Anakwenda kutujuza kuhusiana na mawasiliano ambao anayapata, ambao utampata kwa urahisi ukiwa hapo nyumbani kama bado haujafika hapa. Kama hauna pia ratiba ya kufika hapa, ni kushauri tu unatakiwa kufika hapa uweze kuona vitu ni moto kabisa. Hizi ni dawa miongoni mwa zile dawa ambazo zinakwenda kutibu yale maradhi ya tumbo la uzazi, sivyo?
Ndiyo, changamoto ya hedhi, kutopata siku. Tunayo pia dawa hapa inatibu UTI sugu, UTI ambayo inakuja mara kwa mara, inaisha kabisa. Tunayo ZYT syrup inatibu UTI. Hii ZYT syrup hii inauzwa 5,000. Dozi kamili ni chupa 4 ambayo ni shilingi 20,000. Inaisha kabisa. Hii changamoto ya hedhi na watu ambao hawashiki ujauzito pia dawa hii inasaidia sana.
Sawa. Tunaona msikilizaji anatamani aweze kujua wapi unapatikana na hapa katika maisha haya, lakini vile vile mawasiliano yako ya vipi ambapo tutakupata baada ya jambo hili kuisha.
Mbali na hapa ni baada ya maonyesho napatikana Dar es Salaam Kigamboni, ambapo kuna kituo cha tiba asili. Kituo hiki cha afya cha tiba asili kimesajiliwa na Wizara ya Afya na kimezinduliwa na mbunge wa Kigamboni ndugu Faustine Ndugulile. Kizinduliwa na kinafanya kazi, kuna wagonjwa wa mikoa mbalimbali, na pia tuna maduka ambayo yapo Kariakoo tunapatikana, Dar es Salaam Kariakoo na Arusha tunapatikana, na pia tunafanya delivery hata kama Mwanza, Shinyanga, kama mpaka nchi za nje tunatibia watu, huduma yetu inawafikia. Huduma zinafika popote ulipo. Napatikana kwa namba 0652 02 08 68 na 0763 43 97 14. Ushauri ni bure. Hapa kwenye maadhimisho tulipo, ushauri ni bure. Kinachofaa kusaidiwa tutasaidiana pia. Karibuni sana.
Wale wenye mambo yetu, wale wenye mambo yetu jamani, ushauri ni bure kabisa, hautumii gharama yoyote, unapata ushauri ukifika hapa katika mabanda haya ya Saumu Karama ambao anapatikana Dar es Salaam, lakini kwa hapa Furahisha yuko mkabala kabisa na Daktari Kazembe wetu kufika hapa na kuweza kujua namna gani unaweza katibika. Lakini sasa
Iqra FM.